Karibu mpenzi mtazamaji rasmi kwenye Mizizi ya Habari. Jina langu ni Chris Sambu, mtafsiri katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Na tukianza taarifa zetu ni kwamba waziri wa afya nchini Sicily Kariuki amesema kwamba serikali ya Kenya pamoja na ile ya Cuba imehakikisha kwamba maslahi ya madaktari ambao wanaendelea na mafunzo mjini Cuba yameangaliwa ipasavyo. Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya Wizara ya Afya jijini Nairobi, Sicily amesema kwamba nchi ya Cuba itakuwa inatuma wataalamu nchini Kenya kuimarisha sekta ya afya.
Mei mwaka jana, serikali ya Kenya na ile ya Cuba ilitia saini makubaliano ya kuwaleta madaktari wa Cuba nchini Kenya katika kusaidia serikali kuimarisha sekta ya afya. Jambo ambalo lilipelekea Cuba kusafirisha madaktari 100 humu nchini kwa shughuli hiyo. Kupitia mkataba huo, Kenya ikaona nafasi ya kupeleka wanafunzi 50 kutoka Kenya ambao wamesomea taaluma ya udaktari kupata hekima zaidi kupitia masuala ya afya mjini Cuba, ambapo wanasifiwa kufanya kazi nzuri. Aidha, kushikana kufanya kazi kwa nchi hizi mbili kumeibua hisia mseto baina ya Wakenya baada ya daktari mmoja kutoka nchini Kenya kujitia kitanzi mjini Cuba akilalama hali mbaya ya maisha. Ila akizungumza leo hii, waziri wa afya Sicily Kariuki amedinda kulizungumzia swala hilo akisema kwamba anaheshimu uamuzi wa familia ya mwenda zake.
This matter, including the report of findings, belongs to the family of the late Juma, and that we need to be able to respect their request that they deal with that matter themselves, as it were, given how emotive the matter was handled initially, how emotionally it was handled, and the emotions that followed that. And therefore, I will request again for us, as a responsible ministry leadership, we respect that space.
Hata hivyo, Sicily amesema kwamba kama serikali wamehakikisha matakwa ya wanafunzi ambao wanaishi mjini Cuba yanaangaliwa ipasavyo.
The students have been allowed to seek alternative accommodation outside of the university hostel. For them to afford to do that, it meant then we move away from the 35% which we were paying of $1,440 US dollars. So they will be paid $1,440.
Haya yanajiri siku moja baada ya naibu rais William Ruto kuwa na mazungumzo na viongozi kutoka nchini Cuba, akishikilia kwamba Kenya itaendelea kushirikiana na madaktari kutoka Cuba kuhakikisha kwamba kuna utendakazi bora katika hafla ya kuimarisha ajenda nne kuu za Rais Kenyatta. Waziri wa Afya Sicily Kariuki ameshikilia kwamba maslahi ya madaktari ambao wanaendelea kupata mafunzo nchini Cuba yamerejelewa, huku madaktari hao wakiruhusiwa kutafuta vyumba vya kulala mjini Havana. Njama Kiboi, KUTV.